Napenda kuzungumza kila ninapopata fursa ya kuzungumza. Sipendi kuzungumza yasiyonihusu na yasiyokuwa ya kwangu. Napenda kuzungumza yanayonihusu na ambayo yapo ndani ya safari ya maisha yangu. Lakini hakukosi changamoto zinazoweza kujitokeza. Lakini tunaona faida kubwa zaidi ambayo inapatikana kwa jamii. Na kuna njia ukipita lazima uweze kuona faida, na njia haiko moja. Kwa mfano, kuna kupanda mlima utokee ubazi wa pili, kuna kuzunguruka mlima, kuna kutoboa mlima. Zote hizo ni mbinu za kuweza kufika unapotaka kwenda au kuchagua wapi unapotakiwa kufika. Njia tuliyochagua sisi watu wa 4A9 ni kuona ni namna gani tunatengeneza chai maalum kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Wana chai yao maalum. Chai hii ina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Kwanza, kuondoa bakteria katika mwili wa mwanadamu ni moja ya faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini ukiwa na mzigo kwenye damu, inaweza ikakuletea bakteria wengi. Wengi wanapata matezi kutokana na mzigo ule kuwa mkubwa, kinga kuwa ndogo, na hatimaye wanakuwa katika mazingira ambayo sio rafiki. Umuhimu wa chai ni mpana zaidi katika safari ya maisha, hasa mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio maana tukaanzisha chai. Lakini kubwa zaidi kwangu kwenye upande wa VVU, inafanya damu kuwa nyepesi na kufanya kazi kwa spidi zaidi. Sasa anapotumia ile chai asubuhi kwenye majira saa 1, kabla ya hapo anaanza kutumia maji saa 12. Kuna watu maji yanawadhuru, kuna watu maji hayawadhuru. Changamoto labda ya figo, changamoto ya moyo na kadhalika. Utakiwi kunywa maji mengi kama una changamoto hizo. Lakini kama hauna changamoto hizo, unaweza ukanywa maji yakawa na faida kwako muhimu sana. Kwa hiyo sumu taka inatoka kupitia haja ndogo. Ndio maana tulianzisha kabla hajala hajanywa dawa au hajafata utaratibu ule wa T.R.Msigwa, kwanza anywe maji lita 1 kutokana na kiwango chake cha umri, uzito, hayo yote tuliyazingatia, anywe maji. Kwa maana hiyo tutasaidia kupunguza sumu taka ambazo ziko, sumu ziko ndani ya mwili ambazo zinatakiwa ziondoke ili kupitia njia hiyo ambayo inajulikana. Hiyo ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili inapofika sasa, ukishapunguza sumu katika mwili wa mwanadamu, unaifanya damu kuwa nyepesi na iweze kufanya kazi kwa haraka zaidi. Hiyo ni njia ya pili ambayo sisi tuliona kwetu inafaa. Lakini njia ya tatu muhimu ni kutumia 4A9, na tunasema 4A9 ndio jawabu, kwa sababu 4A9 inakwenda kuleta msukumo kwenye protini zinaofanya mwili uendelee kukua, na ndio maana kinga za mwili zinaongezeka. Kinga za mwili zikiongezeka, tafsiri yake yale magonjwa nyemelezi, kwa mfano nchi fulani na nchi fulani wanapigana. Nchi fulani ikiwa na jeshi madhubuti, ina vifaa madhubuti vya kisasa, inaweza kudhibiti adui ili asiweze kushambulia kwa kiwango kikubwa au kuleta madhara makubwa katika nchi fulani. Na mwili wa mwanadamu uko hivyo. Mwili wa mwanadamu una kawaida wa kupata taarifa kitu gani kimeingia katika mwili na kuchukua hatua, kwa maana ya kuzalisha kinga maalum wa kwenda kupambana na kile kilichoingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa tulitengeneza 4A9 ili kuleta msaada huo na kufanya kinga ziendelee kuzalika kwa wingi ili waweze kupambana na kile kilichoingia katika mwili au Kusafisha kilichoingia katika mwili kwa sababu ya kinga kuwa madhubuti au kinga kutokuwa madhubuti. Unaweza ukapata mafua sasa hivi, kama mwili wako una uwezo mzuri, unaweza ukatoa kinga, kesho mafua yale yakawa yamepotea. Tafsiri yake mwili wako una kinga madhubuti. Ndio maana tukatengeneza 4A9. Na 4A9 mtengenezaji ni mimi T.R.Msigwa, mvumbuzi au muasisi ni mimi T.R.Msigwa, na nimefuatilia sana. Ndiyo maana hata kipindi hichi tunaonesha ushuhuda au maoni ya Watanzania ambapo tulipoanzia. Make 4A9 ilizinduliwa Zanzibar, uwanja wa Jitimai, tukaileta Morogoro Ifakara Kibaoni, pale ndo tulipoanza, na nakumbuka tulianza na chupa 10. Tukaisambaza, na kazi kubwa ilikuwa ni kuwaelimisha Watanzania kupitia Redio Pambazuko. Redio Pambazuko. Kwa tuwaelimisha Watanzania, Watanzania wakaelimika na watu wakawa wanatumia wenye matatizo tofauti tofauti. Kuna watu wazima walikuwa wanasumbuliwa sana na miguu, wakatumia 4A9. Kuna watu walikuwa wanasumbuliwa sana na moyo, wakatumia 4A9. Kuna watu walikuwa wanasumbuliwa na sukari, wakatumia 4A9. Maradhi mengi walitumia dawa ya 4A9 na ikaleta tija ya kutosha, mafanikio yakawa mazuri. Taarifa ile ikasambaa katika mji ule wa Ifakara, hatimaye Chita, hatimaye Mbingu, Mngeta na Mawala na sehemu zile zote, na upande wa Ulanga Mahenge tukafika paka Mwaya kule, na sehemu na vitongoji vingine vyote wanaijua vizuri dawa ya 4A9 kwa sababu ilileta mapinduzi makubwa ya afya. Tukaona sasa tumeweza. Tukawa tunajaribu sasa ni namna gani tunaweza tukaondoa kiwango cha virusi ambao wanaita viral load machine. Ndio mashine yenye uwezo wa kutizama damu imekopi utaratibu kwa kiasi gani. Tukawa tunaweza kupunguza kiwango cha virusi kwa mtu kwenda kupima viral load, na tunaona virusi vinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini dhamira yetu ilikuwa ni kuendelea kuona ni nini kinachotokea baada ya kutumia dawa ya 4A9. Na 4A9 ikawa inatupa matumaini mapana kwa sababu watu ni maradhi tofauti tofauti wakawa wanapata suluhisho la kutosha. Na nikawa nakusanya maoni yale. Yale maoni nilijaribu kuwapelekea wale ambao tunaamini au wanajitambulisha ni wasomi kuliko watu wengine au wamebobea kuliko watu wengine. Tukawa tunapeleka, tunataka kuona ni kitu gani kutokana na taaluma zao wanaweza wakaweka alama ya kuuliza kutokana na kile ambacho sisi tumekifanya. Lakini raundi 4 au mara 4 tumefanya hivyo, hakuna chochote tulichokiona isipokuwa ni kuandikiwa barua za kupongezwa kutokana na kazi ambayo tulioifanya. Sasa kazi kubwa ilikuwa ni kuondoa kumbukumbu. Tunafanyaje kuondoa kumbukumbu hiyo? Na kupitia vipimo hivi ambavyo vipo sehemu husika, inasemekana haiwezekani kutokana na mujibu wa kipimo kilivyotengenezwa. Haiwezekani kufutika mstari mmoja ukabaki mstari mwingine. Haiwezekani hata kidogo. Kwa mujibu wa sayansi ya upande wa pili, kwa mujibu wa mtazamo wa upande wa pili. Lakini nikawa naendelea kujiuliza, hawa ambao tunaamini na tunawaheshimu sana kutokana na taaluma zao, kwa nini hawajatueleza walivyopokea maoni yale kutoka kwa wanachuoni wao au wakufunzi wao, waliyatafakari kwa kiwango gani na walitumia njia gani ili kuamini ukiwa na mistari miwili abadan haiwezi ikaondoka, itaendelea kuwepo. Hakuna namna ya kupatikana mstari mmoja. Kwa lugha chache ambazo kwangu mimi nilikuwa sizioni kama zina mantiki yoyote kusema Ule mstari una dawa ambayo ni lazima ikutane na ile damu. Kama ile damu imekopi utaratibu sio, itakutana pale, itachora mstari mmoja kuthibitisha kuwa huyu mtu ni positive. Maana yake ina simaku ambayo inaweza ikapata taarifa kutoka kule kwenye damu kuwa mtu huyu ni positive, na akiwa positive maana yake haiwezi ikawa negative. Na hapa wenzetu wa kimagharibi naamini ndio walicheza na akili za Waafrika. Waafrika wana uwezo mkubwa sana, tatizo ni ulimbukeni tu kwa kuamini wao hawawezi, wengine ndio wanaweza, au kuaminishwa na kwa sababu ya uvivu wa kufikiri, kuombaomba misaada, ndio tatizo kubwa linawagharimu bara la Afrika. Yaani si tegemezi, ni watu tegemezi, si watu ambao wanaweza wakatumia akili zao kujinasua kutoka kwenye shimo walilokuwepo kwenda mbele zaidi na wakapiga hatua. Wala hawaoni aibu kujiuliza kwa nini tunaenda kuomba misaada au kutegemea watu fulani wakati sisi tumesoma, sisi tuna kila kitu. Waafrika wengi hawaoni aibu kwa hilo. Tukawa tunaendelea kujifunza taratibu sana, na tukawa tunapata majibu tofauti tofauti. Leo unaweza ukapata majibu tofauti, kwa maana mtu huyu amepata mafanikio, mtu huyu hapati mafanikio. Lakini magonjwa yote yale ambayo yanamfanya mtu aitwe ana magonjwa nyemelezi yanakuwa yamepata jawabu. Yamepata jawabu. Maanake mtu alikuwa hawezi kutembea, kupanda mlima anatembea. Changamoto za maradhi zilikuwa zinamkabili zimeondoka, lakini ngoma ilikuwa ni kuondoa ule mstari ambao unamtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Na watu wengi ambao waliojitokeza hadharani kwenye jamii walionekana waongo kwa sababu ule mstari kwa mujibu wa kipimo kile ulikuwa hauwezekani kuondoka. Alioleta chachu kwangu na mapinduzi ya fikra ni dada mmoja kutoka Gongo la Mboto aliniambia, T.R.Msigwa, nina miaka midogo sana, na miaka 23 nakumbuka. Mazingira ya maisha yangu sio rafiki. Nimetoka kwetu kuja kutafuta maisha, lakini nimepata bahati mbaya, nimekutana na mtu ambaye ameniambukiza maradhi ambayo kwa kweli yananifanya kila dakika nalia na sijui nini nifanye. Kwa hiyo kwenye kupita pita kwangu kwenye mitandao ni watu wengi nimewasikiliza, lakini nimeamini wewe unaweza ukanisaidia na sina jinsi yoyote ya kufanya. Huyu au taarifa hii ilibadilisha mtazamo wangu wa fikra. Ulibadilisha mtazamo wangu wa fikra. Nikajaribu kuwa na visoma kwa utulivu sana vipimo ambavyo vinatambulika na vinaotengenezwa na kampuni tofauti tofauti, maelezo yao juu ya kipimo ambacho wanakitengeneza. Hatimaye nikaona ukichukua kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani ukachanganya pamoja, na nikawa nabadilisha na ufundi mkubwa huko kwenye kuchanganya. Ukiweka kiwango fulani damu haikubali kupoteza lile neno kopi au kujisafisha, au kwa lugha nyingine kuondoa mzigo uliokuwepo ndani ya damu ikabaki kwenye uasilia wake. Sasa nitakuja baadaye kueleza ni protini gani ambazo zipo kwenye ule mchanganyiko kwa uchache sana, maanake ukizizungumza zote unaweza ukawapa watu ambao ni wataalamu wa kukopi habari za watu na wao kwenda kuzifanyia kuwa wao ndio wanavumbua na wao ndio wametengeneza kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nitaeleza ni protini gani muhimu inayopatikana kwenye tunda gani muhimu kwenye kirutubisho hicho ambacho inasaidia kufanya damu ikuwa safi zaidi na kuibaki kuwa salama kama ilivyokuwa awali. Tuliona tunakwenda vyema sana na hatimaye tukaipitisha kuwa 4A5 na 4A9 ikiwa na ushirikiano inaleta mapinduzi ya kuondoa lile wingu na huku kinga zikiongezeka. Na hapa ndio tumejaribu kuonesha tofauti ya wenzetu wa kimagharibi ambao wana pesa nyingi, Wana ujamaa mkubwa sana na viongozi wengi barani Afrika, wanakubalika sana barani Afrika kutokana na ile nafasi yao na pesa ambazo walizokuwa nazo na namna ambavyo wanaendesha mambo yao kutokana na kipato walichokuwa nacho. Wakatengeneza dawa ambayo inakuwa ni kinga mbadala, na ndiyo maana unatakiwa kuitumia maisha yako yote. Kwa unapokubali kula dawa ile au unapokubali kula karanga, tafsiri yake umekubali kuwa yenyewe ndiyo kinga kuliko kinga yako asili. Kwa maana kinga yako asili imeshindwa kujisaidia kutokana na mashambulizi yanayopatikana kutokana na mzigo ulioingia ndani ya damu yako. Kwa hiyo unakuwa na kinga mbili. Una kinga inayotokana na chakula unachokula ambayo inapanda kidogo kidogo, lakini unakuwa na kinga ambayo sio rasmi ambayo unatakiwa kula kila siku. Kinga hizi mbili zinaweza zikakusaidia katika safari ya maisha yako, kila siku ukawa unakula aidha vidonge viwili au kidonge kimoja. Sasa wakatengeneza njia mbadala ya kusaidia hivyo, lakini ukitizama madhara yake ni makubwa zaidi. Na hapa ndio kuna tofauti ya ufumbuzi wa kimagharibi au unaweza kusema tafiti ya kimagharibi au njia inayotumika ambao watu wengi wanaita kama ni sayansi ya kimagharibi, na utatizama tofauti ya ufumbuzi ulioletwa na T.R.Msigwa juu ya mistari miwili. Sisi tunaamini unaweza ukaongeza kinga, yani ukaisaidia ile protini ya kuzalisha mfumo wa kinga katika mwili wako kuliko kuwa na kinga mbadala. Hiyo ni tofauti moja muhimu ambayo sisi tunaamini tumefanya vizuri zaidi. Lakini unaweza ukatumia kirutubisho cha 4A5 kuondoa au kuunguza ile gesi, ule mzigo uliokuwa ndani ya damu, ifanye damu yake irudi katika hali yake ya kawaida. Ndio maana tukaweka 5. 5 asili yake ni moto. Ni moto. Ndio maana nikaweka 5, asili yake ni moto. Sasa ile dawa, na ndio maana nashauri inyewe mtu anywe ikiwa na moto, isitumike ikiwa ya baridi. Kuna kijana nasikia anafuatilia sana mazungumzo yangu na anawatapeli watu kupitia jina la T.R.Msigwa kuwa anasambaza 4A9 na 4A5. Kijana huyu tunapata ripoti zake, tunaendelea kukusanya taarifa zake. Iko siku tutamtia nguvuni ili kuwajulisha Watanzania kuwa hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka au mwenye kusambaza 4A5 mpaka pale wakati sisi tutaona utafaa. Anayetaka 4A5 anawasiliana moja kwa moja na T.R.Msigwa, na T.R.Msigwa anampa 4A5. Kesho au kesho kutwa, siku zingine nitamtaja jina, maana ni kijana ambaye tunamfahamu, aliletwa na mtu ambaye ninamfahamu, ndiyo anaonekana kwenye baadhi ya mitandao akisema yeye anayo 4A5. Kwa hiyo wanaonisikiliza sasa, kijana huyu hahusiki na wala hana analojua, kazi yake ni tunaifahamu. Nitamzungumza vizuri katika kipindi ambacho nitapata fursa, hasa Jumatatu, kwa sababu tayari nimeshakuwa na ushuhuda au shahidi naye. Alafu baadaye tutatafuta namna ya kumkamata ili ule utapeli anaofanya kwa Watanzania usiendelee na tujue nini cha kufanya. Kwa sababu wataalamu wa kukopi ni wengi sana katika taifa hili. Ndio maana huyu akianzisha pikipiki naye atatafuta anunue pikipiki, huyu akianzisha kwenda China na mwingine ataenda China. Tanzania tuna mapungufu hayo. Raia wengi wa taifa hili tuna mapungufu hayo, yaani ule uzoefu wa kujaribu kutengeneza njia yako au kubuni njia yako ambayo ni tofauti na njia zingine inakuwa tatizo kubwa. Sasa tunarudi pale kwenye mada yetu, namna gani 4A9, namna gani kirutubisho cha 4A5 kikiwa pamoja na ukatumia kwa umakini. Kwa mfano leo nilipata kipimo, lakini hakina tarehe, na mimi kipimo kiwa hakina tarehe huwa sipendi kukipandisha kwenye mtandao wa YouTube. Nikipata kina tarehe pale juu, Naweza kuandika sio nyuma au pembeni, pale mbele ya damu unapodondoshea damu andika tarehe. Na huu ni utaratibu, ni tofauti na utaratibu mwingine, kwa sababu wenzetu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Si tunaamini ukiwa positive unaweza ukawa negative. Ndio maana tunarekodi tukio zima lile la kupima ili tuweze kulipandisha, tuweze kuona namna gani mtu anatoka kwenye positive anakuwa negative. Hii ni jambo ambalo tunalifanya na linaleta tija kubwa sana kwa watu tofauti tofauti. Watu wengi wananitumia vipimo kutoka kwenye kila kona ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zambia inaonesha kuongezeka kwa wingi sana watu kunitafuta na South Africa. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo ni kuonesha namna gani silaha mbili zinaweza kuleta matumaini makubwa katika maisha ya mwanadamu. Leo nimepigiwa simu na mtu kutoka Arusha. Ananiambia, T.R.Msigwa, tuna changamoto kubwa sana ya watu ambao wamegundulika wameathirika lakini hawapati waume. Sasa hili nalo nitalizungumza siku yake na wakati wake ukifika, lakini leo nilikuwa najaribu kuonyesha kwa uchache sana namna gani ushirikiano wa 4A9 na 4A5 ikiwa pamoja inaleta mapinduzi makubwa katika mwili. Hatutumii nguvu kubwa sana ya matangazo au nini, hapana. Mmoja atamueleza mwenzake, mwenzake atamueleza mwenzake, na huko mbele tutaonesha tu namna gani katika upande wa magonjwa nyemelezi tumefanikiwa kwa 100%. Ndio maana tumefunga tafiti yetu. Kilichobaki sasa ni kujipanga namna gani tunaweza kuwasaidia Waafrika wenzetu na wakapata tija ya kutosha kwenye safari yao ya maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.